Ninawasalimu kupitia jina la Bwana.
Kwamba asante kwa hatua hii ndogo tuliyopo, asante kwa neema yako nyingi inayoendelea kwenye maisha yetu.
Leo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024 nimetaka nizungumzie kitu hiki ikiwa siku ya Jumapili baada ya ibada, na hivi ninavyozungumza ni saa 7 usiku.
Ni kweli hatukuwa hivi, lakini bado hatujafika, bado tuna maswali mengi.
Ni kweli sio kwamba mimi sina usingizi wa kulala, sio kwamba ila natamani kwamba nakuwa naumiza kichwa, Mungu naomba unisaidie, nifanye nini ujue nakupenda, niguse kitu gani ujue nakutaka.
Tufanye nini ukiwa tunakupenda? Tuimbeje ukiwa tunakutafuta? Tusemeje ukiwa tuna haja na wewe?
Basi naamini hata kwa kuongea hivyo, akiwepo wawili watatu ambao utajua kwamba inawezekana baada ya kunisikiliza mimi, basi naamini kwa hao Mungu atanisaidia na kuniwezesha tena na tena na tena kuona kuna umaana wa kunipa nguvu na kuniwezesha kuongea tena.
Tusaidie ukiwa tunakutaka daima. E Bwana Yesu, asante sana, umeshuka mikono zako. Tunajua tuishi na wewe, hakuna chochote ambacho kitashindwa. Tuwezeshe daima Bwana, mioyo yetu ina haja na wewe.
Basi nimetamani kwa muda huu nizungumzie historia yangu, historia ya binti Sifa Bonaventure Bujune, Sifa wa Yesu.
Tuwezeshe Bwana.
Kuna wakati kwa siku za nyuma kidogo, kuna wakati wengine wanaweza kunifahamu kama S square R G, niwahi kujiita hivi, yani Sincerity, Scientism and Respective Girl. Sasa hiyo tuiache, sasa hivi mimi ni Sifa wa Yesu ama Sifa Bonaventure Bujune, jina la mzazi wangu. Mimi Sifa nimezaliwa tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 1997. Siogopagi mimi kusema tulikuonaga mkubwa, tulihisi yani mkubwa, wengine wanapoona kwenye mtandao basi wanaona ni Sifa, yani wanahisi kumbe ni Sifa fulani, mtu fulani, simple looking but tough in working. Yani mtu we, mbona kumbe kadogo hivyo, nijua ni mkubwa. Mtu aheshimiki kwa sababu ya mwili, mtu kinachoheshimika ni akili na utendaji wake, namna ya kuamua, namna ya kufikiri na namna ya kumaliza mambo. Niende kwenye mada yangu. Mimi Sifa Bonaventure Bujune, kama nilivyosema kwamba nimezaliwa tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 1997 katika kitongoji cha Nyamitoko kwenye kata ya Kiruruma huko Bushanga. Nimemaliza elimu ya msingi kwenye shule ya msingi Nyakagoyagoe iliyoko huko huko Kiruruma mwaka 2012 na kuanza elimu ya sekondari mwaka 2013 na kumaliza 2016. Baada ya kumaliza 2016 nikaa nyumbani kwa muda mchache kama miezi kadhaa hivi, alafu mwezi wa saba, mwezi wa sita kuelekea wa saba, maana nilitoka nyumbani tarehe za mwisho za mwezi wa sita, tarehe mbili, usiku wa tarehe 2 ndipo niliingia Mbeya, tarehe 2 2017 mwezi wa sita. Baada ya kufika hapa Mbeya nilifanya ibada kwenye makanisa mengi, nilipita makanisa mengi mengi, lakini bado moyo wangu ulikuwa hausikii vizuri. Nimepita kwenye makanisa mengi mengi, lakini pia wakati huo nikiwa naumwa maziwa. Nimeumwa, ni ugonjwa ambao nimeumwa karibia miaka 3 na ni zaidi ya mwaka nilikuwa siwezi kuoga mwili mzima kwa sababu vidonda vile vilikuwa vinaniuma sana. Yaani sio kidonda kimoja tu kwamba kapunye tu, vidonda vilikuwa vinaniuma sana. Nikivaa nguo lazima, nilikuwa siwezi kuvaa nguo nyeupe kama hii kwa sababu najua usaa ukichomoza ukitoka nje ya nguo basi itakuwa hali ni mbaya, na kama ni shati la shule basi natakiwa nivalie labda t-shirt mbili ndani, au kama ni blazer navaa mbili, naonyesha poda nyingi, ile poda kwa ajili ya kazi mbili. Moja, kutoa ile harufu ya usaa, lakini pia kazi ya pili kusaidia kwamba kama sio tu kuondoa usaa, kazi ya pili ni kwamba labda ile ngozi inayokuwa inachanika yani inavovua ile blazia isichanike na ngozi, wala kuwe na ukavu ukavu hivi. Maumivu yalikuwa ni makali makali zaidi ya maelezo, lakini namshukuru Mungu kwa neema yake. Namshukuru Mungu sana. Najiuliza kwamba Mungu, uliona nini mimi ukaniponya na ugonjwa ule? Nimesikia juzi juzi hapa, nimesikia kuna mama mwingine aliumwa tena miezi michache sana, ule ugonjwa umemuondoa. Na magonjwa mengi, watu wengi wameondoa na ugonjwa huu, na ni ugonjwa ambao unasikia kwamba ni kama ugonjwa ambao ulimuondoa bibi aliyemzaa mama. Ni ugonjwa ambao ulinipa aibu sana, kwa najiuliza kama ambavyo nasema kwamba sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba hivi nikisema na uchangia pia kuchelewa kupona, kwa sababu sikumwambia mama. Niliona aibu sana, nikauficha, nikasema itajulikana, itakuwaje mimi kweli, Mungu haupo Mungu. Nikaanza labda kuomba kufanyaje, lakini bado siponi. Kuja kumwambia mama baadaye sana, wakati nimelika sana. Lakini Lakini namshukuru Mungu sana. Kwa nilisafiri kutoka Karagwe, Kagera kuja Mbeya nikiwa naumwa. Nimefika Mbeya, nimepita makanisa mengi mengi, pokea uzima wako, pokea utapona, weka nadhiri, sadaka nadhiri, naonyesha majibu, lakini bado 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 maumivu yalikuwa makali kwenye kashindoka kusema, nilikuwa siwezi kulala hata kama nimelala, nimefika kwenye sehemu ya baridi namna gani, lazima nijifunike nusu, kwa sababu nikijifunika mwili mzima, blanketi likiingia tu, yani nahisi kama inachana ziwa lote kama linachanika. Nikivaa nguo nahisi yani nashindwa kutembea, nashindwa kulala, nashindwa kufanya kazi, nashindwa kufanya chochote. Nikioga natakiwa nioge passport, nioge hivi, na maji yakidondokea kwa bahati mbaya hali inakuwa mbaya sana. Lakini pia mna mwingine anajiuliza kwamba Mungu, pia nashukuru na nilikuwa ule ugonjwa naumiaga sana, lakini pia ule ugonjwa ulisaidia kuogopa mahusiano, kuogopa vijana, kwamba je, mimi Sifa nafahamika kama binti mstaarabu mtulivu, alafu iweje mtu pengine nimemkubali naonekana na uozo huko kwenye maziwa. Pia na yenyewe ilisaidia kwa sehemu ndogo. Na point ya inayofuata hapa ni historia ya Sifa na mahusiano na vijana. Namshukuru Mungu. Kwa ufupi, nilikuwa naogopa sana vijana, nilikuwa naogopa sana vijana, na ndani ilikuwemo hofu ya Mungu kwamba Mungu, sorry, Mungu naomba unisaidie sana, mimi Mungu nakupenda sana. Lakini katika kumpenda Mungu bado mwili ulikuwa na tamaa, pamoja kama nilikuwa na maziwa, lakini tamaa haikuniacha, tamaa ya zinaa, mawazo mabaya, hisia chafu. Na kama ni kipengele cha kujizini, akikuniendesha kwa muda mrefu sana, ila kwa ile miezi michache ambayo kiliniendesha, aisee, nilijiuliza mengi kwamba Mungu, maisha ndo haya haya. Na wakati fulani naweza na kila sababu ya kumshukuru Mungu wakati wote kwamba ninaposema kwamba sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, yani na inanipa kumshukuru Mungu sana kwa sababu si yani mpaka mimi nakuaga siamini, kwa sababu mbona ni kama walikuwepo vijana ambao walikuwa karibu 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 karibu, kuna namna moja ama nyingine, mbona wale vijana wangeweza kuingilia hata kwa lazima. Mungu nakushukuru sana kwa sababu ni katika mazingira mengi ambayo Mungu aliweza kuninusuru. Nasemaga kila mara, wakati fulani nimeongozana na kijana, ni usiku usiku tu, jioni jioni kagiza, na nikisema giza sio kama ni giza la saa 5 saa 6, ni ile giza la saa 12 saa 1 kasoro, na kwetu mazingira mengi hayana umeme. Kwa hiyo na tumeongozana vile na ni migomba imekaribiana sana mikahawa. Yule kijana nadhani alipania, na nina uhakika kwamba alipania kwamba huyu binti leo hatoki hivi hivi kwenye mikono yangu, amenishika kwa nguvu. Yule kijana amebadilika. Sasa mimi nashangaa, na si ni ujinga, si utoto, si ulokole wa namna gani? Mimi nashangaa sema, mtu wa Mungu hapana. Amenishika kwa nguvu, yani pale ni kufa na kupona, haniachii mpaka azini na mimi. Sasa pale ile vuta ni kuvuta, mimi nakataa sema, Mungu wangu, Mungu wangu, nakuomba nakuomba ndugu, na nakusihi sana. Anajua siwezi kupiga kelele kwa sababu tumeongozana muda mrefu barabarani. Na sasa pale utajiuliza, akili yangu ilikuwa inawaza nini pale? Namshukuru Mungu sana. Basi baadaye ikatokea pikipiki, ile pikipiki iliyotokea, ule mwanga wa pikipiki ulipomulika akahisi kwamba labda mimi nitaogopa, nitajificha kama nilivyojificha kwenye mgomba, nitajificha na mimi, ila kipindi tunaendelea kuongea, pikipiki ilipomulika tu vile, nilikimbia. Na yule mwenye pikipiki sio alijua kilichokuwa kinaendelea pale. Basi yule mwenye pikipiki naye akapunguza mwendo, akanimulikia kwa mwendo mrefu sana ambao yule kijana hawezi kunifukuzia tena. Basi ile siku ikawa hivyo. Baadaye kijana alijilaumu sana, akasimulia ndugu zake, vijana wenzake kwamba jana nimemkosa huyo, akamcheka, akamwona mjinga. Akasema lakini akija kuingia kwenye 18 zangu tena, yani hatoki, ama zangu ama zake. Namshukuru Mungu. Ni mazingira mengi sana. Na wakati mwingine, wakati nikiwa hapa kanisani, alikuwepo kijana mwingine ambaye alisema huyo sijui nifafanueje hiyo, lakini kwa ufupi ni kwamba hapa nyumbani kuna wakati tuliwahi kufuga kuku mimi na mama. Sasa wale kuku walikuwa wengi sana, wengi sana, na kwa siku kulikuwa na uwezekano wa kuokota mayai tray 2 3, na yani wateja ilikuwa ni uhakika kwamba kila siku kunakuwa na mayai tray kadhaa na wapelekea wanakuja au wanakuja wanachukua wa kuku. Yani kuku ilikuwa ni uhakika. Nadhani hata Mbeya hapa nimefahamika sana kwa jina la kuuza kuku, nyama ya kuku, nyama ya bata, nyama ya kanga, nyama ya sungura na vitu kama hivyo. Sasa katika ufugaji ule, ile kazi ilifika wakati ikawa kama imenilemea. Kuku walikuwa wengi sana, vifaranga kila baada ya muda fulani wanakuwepo, nachukua mayai kwenda kutotolesha, na kwa bahati mbaya tulikuwa bado sijapata incubator machine ya kutotolea vifaranga. Kwa hiyo napeleka kwa watu.
Baada ya muda fulani napeleka mayai kutotolesha, na kama sio kupeleka mayai kutotolesha, basi kulisha vifaranga wale, kuwahudumia, kuwekea moto, kupunguza joto, kufanyaje, mara kuangalia kifaranga ambacho kina udhaifu, kuwahudumia kuku wakubwa, kuku wa kati, kuku gani hawana chakula, na walikuwa wengi, walikuwa kuku karibia 1000. Na sikuwa mtaalamu sana wa ufugaji, lakini utaalamu uliingia tu baada ya kuanza kazi hiyo. Sasa baadaye alitokea kijana mwingine ambaye alitokea tu mbali alikotoka, akaja hapa kwa ajili ya kufanya ibada. Amefanya ibada, na katika kufanya ibada ikawa ni kwamba hawezi kutoka kwenda nje, na hiyo ni kanuni ambayo mzee wetu ameiweka. Mtu akitoka alikotoka hawezi kufika tu na kuingia kazini kufanya kazi. Kwa sababu gani? Kwanza aimarike ufahamu, akili itulie, utengamae kwanza, ujue kwamba Mungu yupo hivi, kwa sababu kisha ukienda tu mtaani kabla hujaimarika vizuri unaweza ukashawishika na kurudi nyuma, hatimaye kushindwa kuendelea na wokovu. Basi kijana huyo alipofika hapo nyumbani, alikuwa kwanza ilibidi atulie kwanza, afanye ibada. Afanye ibada kwa muda mrefu sana. Mzee akamwambia tulia, fanya ibada, akili yako ikikaa sawa utarudi tena, utaenda kufanya kazi. Na kutokana na kwamba alikotoka alikuwa amejipanga, alifuatilia mtandaoni kwamba mtu anapokuja kufanya ibada pamoja na sisi aje kwa gharama zake, ajue ataishi kwa gharama zake na kujigharamikia kwa 100%. Kwa hiyo kijana alipotoka alikotoka alikuja akiwa amejipanga. Sasa ambacho nimetaka kuzungumzia hapo ni kwamba yule kijana, huyo mtu wa Mungu, baada ya kukaa sana akawa anaona asiwe anaamka tu anaingia kwenye maombi, na wakati zipo kazi nyingi za kufanya, na tunavyoishi hapa hapa kanisani, hapa hapa nyumbani, hapa hapa kazi zingine zinaendelea, kazi za ushonaji, kazi za ufugaji na kilimo cha bustani, hata kama sio sana, lakini bustani za kututosheleza sisi wenyewe na matumizi ya watu wa Mungu wachache ambao unaweza kuhitaji mboga. Yaani sio rahisi kuja hapa nyumbani mtu akakosa mboga. Sasa huyo mtu wa Mungu akawa ni mtu tu mwema ambaye anajishughulisha hivyo, na akaona vile ambavyo nimelemewa na kazi ya kulisha kuku. Basi mimi nikampokea kama mtu wa Mungu, yani kama kaka vile, na nikamzoea tu kama kaka ambaye anamtaka Mungu, amekuja kanisani. Na sasa nisijue kwamba yule mtu alikotoka alikuwa amevurugwa sana, na kama ni dhambi ya zinaa ilikuwa imemsumbua sana, na kama kuna kitu ambacho kimemleta hapa Kikosi Kazi ni baada ya kuona shuhuda za vijana wanaoweza kuishi bila mahusiano ya kimapenzi wala bila njia mbadala. Basi akaamini kwamba mimi katika tabia nyingi zinazonisumbua ulevi ni, lakini nikifika pale naamini umalaya nitaacha. Sasa kwa hiyo alifika hapa kanisani kwa picha hiyo, na anafika kanisani kwa picha hiyo, amefika baadaye naona kwamba kule mtaani nitachanganyikiwa, nitachanganywa, basi nianzie kushinda hapa hapa kanisani. Na baadaye baada ya kuona kwamba sio nashinda tu hivi bila kazi yoyote, nimsaidie dada Sifa, na mimi yule nikampokea kama kaka tu, kazi zinaendelea na nini. Mimi nisijue kwamba ule ukaribu ambao nimeuweka sana na yule mtu wa Mungu muda mwingine, yani ukaribu ukawa ni ukaribu fulani ambao mimi moyoni nilikuwa naamini kwamba nataka nimsaidie. Ni kweli utoto pia ulikuwemo mwingi sana, na ujinga na akili za kimalaya pia zilikuwemo, kwa sababu upendo au wema wote ambao unaofanya bila msaada wa Mungu, ujue msaada wa shetani unakuwa nyuma. Yaani jambo lolote ambalo unalifanya bila msaada wa Mungu, ujue shetani yuko pale pale ili alifanikishe kwa ajili ya mapenzi yake shetani mwenyewe. Sasa ule ukaribu wangu na ucheshi wangu ule kijana kumbe unamuumiza sana. Sasa na siku hiyo nikutana kama mitihani, nashindwa kusema, nashindwa nitumie lugha gani niweze kueleweka. Niliona kama ni mtihani mgumu sana, kwamba huu mtihani mimi naumuduje. Yule kijana alivyoona ule ukaribu nazidi kumuumiza sana, alafu niambie na niogopa, ilibidi aende kwa mama kwamba mama, samani mama, mimi kabla ya kuokoka nilisumbuliwa sana na dhambi. Katika dhambi zilizonisumbua sana ni umalaya ama zinaa, wanawake walinisumbua sana. Sasa mama, ukaribu wangu na dada Sifa natamani kuupunguza, lakini najiuliza na upunguzaji na unaniumiza sana, unaniumiza kupita maelezo. Basi mama kwa sababu alijua moyo wangu na alijua nia yangu, hakuwa na shida kuniambia. Aliniambia, Sifa, na mama fulani anasema ukaribu mlionao unamuumiza kwa namna moja mbili tatu, na mnatafuta namna ya kumsaidia. Nikasema asante mama. Ameongea vile, nikabaki kujiuliza kwamba huyu mtu wa Mungu basi namsaidiaje? Kwa hiyo sasa ikafika wakati kijana kama ananiogopa na mimi namuogopa kwamba namsaidiaje, naye anajiona kama ana hukumu kwangu ya mtu nani. Baadaye akajitoa sehemu mwenyewe. Hazikupita hata siku mbili, dada na samani, mimi nina shida hapa nilipo. Una shida gani? Yaani dada unisamee. Maelezo mengi, nikasema mtu wa Mungu naomba unyoke tu kwenye maelezo yako. Sema mimi naomba unisamee sana. Nimekuwa yaani nakuwa na wakati mgumu sana kwa kushinda na wewe, kwa kukaa na wewe muda mwingi sana.
Mimi natamani kumjua Mungu. Akaongea kwa kutia huruma sana. Sasa anavyozidi kujieleza pale kwamba nimsamehe, amenikosea sana kwa kuniwazia vinginevyo, najua dada wewe huna kosa, ni mimi na nini. Anavyozidi kuongea pale na huyu mtu wa Mungu anazidi kuchange, anazidi kubadilika. Nikarudisha picha nyuma kwamba kwani mimi sawa sijawahi kuzini, lakini vijana wengi ambao tuliponea nusura, yani tuliponea mazingira kuwa kama haya haya, najua haya mazingira kama haya yanaweza kalipua bomu ambalo inaweza isiwe zuri sana. Nikakumbuka kuna wakati niliwahi kujikinga, nimewahi kusimulia, sikumbuki kwenye clip gani naweza nikakwambia title, lakini nimewahi kukutana na wakati fulani natoka mahali na nimefika mahali ambapo hapana nyumba, hapana sehemu ya kujikinga mvua. Mvua inanyesha, mvua kubwa sana. Nimeingia sehemu hiyo na kimgahawa. Naingia ndani nimekuta vijana wawili. Wale vijana wawili mmoja alikuwa ananijua na aliwahi kunitafuta baadaye akajua tu, akawa tu ni ndugu kama ndugu, tunapishana tu vizuri. Sasa ile mwingine aliyekuwemo na alikuwa mwajiriwa wa serikali. Sasa nadhani pia kile sijui kilimwogopeshwa kama sijajua, lakini na mazingira ya vijijini na mtu akishaonekana kwamba yuko vile na kazi fulani, basi yani wewe ni wa kutetemeka, na sikuwa na uelewa wote. Basi yule kijana ili amfiche mwenzake akawa ananitongoza kwa Kiingereza, na baadaye naona kama sielewi, kabida nisogelee, na mvua inanyesha nisogelea, alinigusa mwili kiungo kwa kiungo. Namshukuru Mungu sana. Yule mtu alikuwa na haki zote na angeweza kuniingilia, na pale nisingeweza kujitetea kwa sababu walikuwa wawili na mvua ilikuwa inanyesha, na ni sehemu ambayo hapana nyumba zingine, na nimeshaingia kwenye nyumba yao. Namshangaa Mungu, mvua ikata ghafla na watu wakaanza kuingia. Alivyoingia tu mtu mmoja, yule kijana akashindwa akaniachia, lakini bado najua kwa ule muda ambao namshukuru Mungu. Na nikarudisha nyuma picha wakati fulani, nikajua, nikakumbuka wakati fulani pia aliwahi kuniita mwalimu wangu, alikuwa mwalimu wa kujitolea ofisini, na mazingira mengine wengine walikuwa mbalimbali. Ilikuwa ni mida ya jioni jioni sana, kwa nimebaki kwa ajili ya kazi za kimakundi, group discussion. Sasa wengine kama wametawanyika, wameondoka, wameenda mbalimbali, mimi ndo niko pale, ananiita, wewe njoo. Nimefika pale, unaitwa nani? Wewe binti wewe, unampenda Mungu? Anavyoongea ananishika kifua. Mimi nashtuka, huyu mtu anataka nini? Ni kwani mwalimu wangu? Lakini hapana, walimu hawajafika huko. Nikampush, nikatoka ndani, nikawa naondoka. Yule mtu alinichukia na mpaka kuja kwa sababu kwa kujitolea hakukaa sana pale shuleni. Kwa hiyo nikavuta kumbukumbu za mazingira kama hayo, nikajua kwenye mazingira haya kinaweza katokea kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kijana nikamwambia tu kwa namna nzuri sana. Nikasema sawa, mtu wa Mungu, nashukuru sana kaka, nimekusikia. Nilikuwa namuita anko. Sema anko, nimekusikia, nimekuelewa. Na naomba nadhani tutaongea vizuri wakati mwingine. Dada, nisamehe sana. Naona mtu wa Mungu anazidi kubadilika. Sema mazingira haya tusije tukalipua kitu ambacho kitakuwa sio sawa. Kwa hiyo kutokea pale nakuwa na umakini kwamba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ongoza njia zangu, ongoza maneno yangu, ongoza tabia zangu, ongoza Bwana, ongoza. Sasa katika mazingira kama baadaye nilikuja nikamtafuta tu, nikaona hapa kwenye mazingira haya kwanza sio rafiki, na kwa hali alionayo na hali ambayo na mimi akili sana amesha nitibua tibua, kunaweza tukafanya kitu ambacho hatutampendeza Mungu na tukaja kujuta baadaye. Basi kwa sababu mimi tayari akili imeingia hapa, niache tu mazingira haya. Dada, nikasema asante mtu wa Mungu. Baadaye nikamtafuta tu, nikajichochea, Mungu nisaidie, nipe nguvu, nisaidie. Basi nikamfuata nikasema katika mazingira ambayo alikuwa ni rafiki na mtu mwingine akitukuta pale asiwe na maswali. Nikamwambia mtu wa Mungu, samahani, jana uliniambia kitu hiki kwamba kwa ukaribu tunaokuwa nao kwa namna umekuumiza. Basi naomba, natamani nikusaidie, na mimi sina ukaribu na mtu wa jinsia nyingine kwa lengo la kumuumiza, kwa lengo la kumrudisha nyuma, si asifikirie kumtafuta Mungu, wala nifikirie tu mimi wote. Nikasema hapana, kama kuna kitu natamani nikiwa na ukaribu na mtu wa jinsia nyingine, ni labda pengine aone msaada na wokovu wa Mungu, kwa sababu kama Biblia ingekuja au kama tumeambiwa tuwahubirie tu watu wa jinsia zetu, basi wasio sisi makanisani tungekuwa tunafukuzwa, tungekuwa tunatengwa. Kwa mimi nikasema kwamba mimi naamini ukaribu wote ambao naweza nikawa nao na mtu wa jinsia nyingine, lengo ni kumsaidia. Lakini ukaribu huo shetani anataka kuutumia kwa ajili ya mapenzi yake na usudi yake. Niko tayari ukaribu huo uvunjike muda wowote bila kujali hasara gani inaweza kupatikana, lakini bora tunusuru mioyo yetu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo njia ambazo naweza nikatumia kusaidia, njia ambazo hautazipenda. Hautaniona tena nikikuchekea kama mwanzo, hautaona ukaribu wangu ule maswali maswali ya hapa na pale unaendeleaje kama mwanzo, hautaona tabasamu langu lile kubwa kwa kama mwanzo ilivyokuwa. Na ni njia ambazo unaweza usizielewe, usizipende, lakini lengo ni kukusaidia. Yule mtu wa Mungu alisema nashukuru sana, na amenizidi miaka kama 3 hivi minne. Basi njia ambazo nitumia kumsaidia, hakuamini macho yake, na kutokea pale aliniheshimu, aliona mimi dada yake na alinizidi umri, lakini aliniheshimu na ananiheshimu kama dada, yani kama dada yake. Kwa sababu gani? Naangalia kwamba kwenye mazingira kama yale angekuwa binti mwingine, nadhani pale tusingevuka pale, tusingevuka kabisa kwa kiwango ambacho ilikuwa. Nimetumia muda mrefu kufafanua hapo niweze kuweka sawa kwamba historia yangu katika mahusiano ya kimapenzi, kwamba sijakuwa na mahusiano, lakini pia nimepitia mazingira mengi na mitihani mingi na mazingira mengi ya utata na ugumu ambayo yamekuja kunipa akili sasa na kujua kwamba naam, sasa mimi Sifa nimesema ni sadaka ya Bwana, niishije, niongeje, nitendeje, nivaeje, nikuwa najua bado ni katika maeneo mengi naweza nikawa bado sijaweza kufanya sawa sawa, lakini naendelea kufanya ibada, naendelea kumwomba Mungu, nikiomba busara, msaada, hekima ya Mungu izidi kuniongoza sana. Na kitu kingine ni nimezungumzia tayari habari ya uzima ambao Mungu aliweza kuniponya maziwa. Maziwa yangu mimi yaliumwa sana kama nilivyosema, yaliumwa sana, na kwa sababu ya kuumwa sana basi nilikuwa siamini kwamba nitakuja kupona, nilikuwa siamini kabisa. Lakini baada ya kusikia andiko katika Zaburi 103 mstari wa 3 lisemalo kwamba Bwana akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Andiko hilo limekuwa sababu au lilikuwa sababu ya mimi kusaidika na kupona kabisa, baada ya kusema kwamba Mungu, naomba unisaidie, nisaidie sana, na kuomba Mungu anionyeshe makosa yangu, uovu wangu. Basi baada ya hapo mimi Sifa nimekuwa hivi nilivyo. Naamini mtu mwingine unaweza ukasaidika kama mimi ambavyo nimesaidika. Na namshukuru Mungu sana. Ukiangalia picha zangu za zamani na picha za sasa, za zamani kama nilikuwa mkubwa, alafu sasa hivi ni kama ni mdogo. Zamani kwa ni hata mwili ulikuwa mkubwa sana, yani hata kichwa, mwili, mashavu, kifua, yani mwili wote kwa ufupi nilikuwa na mwili mkubwa sana. Kama sikosei 2018, 2018, 19, nilikuwa navaa kama ni nguo, nilikuwa navaa kifua 37, 37 mpaka 36, tumbo 33, na mwili wangu ulikuwa hivi. Lakini sasa hivi nakuta navaa kama ni nguo kifua 32, 32, alafu tumbo 28, 28 mpaka 27, lakini sasa 28. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwili wangu umepungua kwa kiasi gani. Lakini nini naweza nikasema au nini nataka niseme hapo ni kwamba mwanadamu yeyote hautasifia au haudharauliwi kwa sababu ya jinsia, kwa sababu ya mwili, ila unadharauliwa au unaheshimiwa kwa sababu ya nguvu ya ufahamu wako, maamuzi yako, utendaji, uvaaji wako, maneno yako, yani maisha yako kwa ujumla. Mtu haheshimiwi kwa sababu ya mwili mkubwa, mtu anaheshimiwa kwa sababu ya maisha yako na matendo yako, vile unavyoishi. Maisha yangu ya harakati, kwa sababu wengi wananiona kama mwanaharakati, na hiyo imekuja kuonekana hivyo baada ya kuimba wimbo ule wa Mnatuona Nyani, wimbo ambao ulikamatwa na kuwekwa ndani na kufunguliwa kesi. Na hiyo ni baada ya kusoma andiko katika Isaya 1 mstari wa 17 ambao utasoma wewe mwenyewe. Nasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wateteeni au wasaidieni wanaoonewa, patieni yatima haki yake, teteni mjane. Na pale sema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, teteni wanaoonewa. Sio tu mama yako, sio tu ndugu yako, mtu yeyote. Kwa hiyo baada ya kusoma andiko hili nikajua kwamba namna yoyote ya kutetea mtu au kupinga wema na kupinga ubaya na kusapoti wema ni wajibu wa kimungu kabisa. Kwa hiyo hapo bila kujalisha kwamba nitaitwa mwanaharakati, nitaitwa nimeachana na Mungu, nimekuwa mwanasiasa sasa, lakini mimi naamini kwamba ndo wajibu, na nikisoma maandiko kabisa, nikisoma maandiko baba zangu na ndugu zangu nitangulia katika Bwana waliuawa, walipigwa, waliteswa, walikalishwa magerezani kwa sababu ya kutimiza maneno kama hayo. Yeremia anasema Bwana umeniadaa nami nimeadaika. Wewe Bwana una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Na Ayubu anasema na ilaaniwe siku ya kuzaliwa. Yaani unaona nalaani siku ya kuzaliwa, nachukia. Yeremia anarudia kusema tena Kwamba Mungu, nilijua ulivyosema kwamba nitanena yote ambayo utaweka kinywani kwangu. Nilijua utakuwa unaongea wewe mwenyewe, yani mimi utakuwa unaongea tu wewe kwa sauti yako, kumbe ni maneno ambayo ukiweka mimi kwenye kinywa changu na mimi nikiyaongea yale maneno yatanitia hatiani, wanadamu watanifunga, wanadamu watanitesa, watanipiga, watanifanyaje? Anasema Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Kwa hiyo kusoma maandiko ya baba zangu nasema sina njia nyingine ya kupita zaidi ya njia ile ile waliopita baba zangu, bila kujalisha maumivu, huzuni na namna nyingi za kibinadamu ambazo mwili unakuwa haukubaliani nazo. Nawaza nini kutokea sasa? Nawaza kufunua sura ya Mungu kama ambavyo nimesoma hiyo nimesema hiyo Isaya 1:17 kwamba nawaza kusimama na Mungu katika maisha yangu yote. Nawaza kupinga ubaya, nawaza kupenda na kutangaza na kusapoti wema. Natamani, kwa nini nimesema kwamba sihitaji kuolewa? Sio kwamba sihitaji kuolewa kwa sababu labda pengine mgonjwa. Hapana, mzima sana, mwili wangu ni mzima sana, na nadhani kwamba unaweza ukaona akili timamu, unaweza ukaona kwamba ningekuwa mgonjwa nisingepitia kwenye janga la kujizini, kama ambavyo nimesema kwamba nilikuwa sikuwa na mahusiano ya kimapenzi hapo kuanzia 2017 baada ya kumaliza shule, ile miezi michache ambayo ilikuwa katikati hapo kabla ya kujua imani ya kikosi kazi, basi hali ilikuwa mbaya sana. Mwili wangu ulikuwa na hali mbaya mbaya mbaya, nilikuwa sioni siku, mwezi, wiki kama inaweza kupita, labda pengine sijaolewa. Mungu alichokiweka tu ni ugumu wa kupata vijana wa kuwa nao, yani kabisa, sababu nilifika mwisho kusema Mungu, mimi nimefika mwisho, huu mwili nadhani mpaka niwe na kijana, nitafuta kijana atakuwa huyu mmoja, alafu huyo huyo atakuja kunioa kabisa. Sababu nilikuwa nasema kwamba sitamani kuja kuolewa wakati nimechezewa, natamani nitunze mwili wangu kwa ajili ya amani ya mtu ambaye atakuja kunioa. Kwa sasa nitakaye kuja kuzini naye huyo, alafu atakuja kunioa, mambo kama hayo. Na ni mambo ambayo nimezidi kukutana nayo katika pita pita nyingi. Kuna binti mwingine amenijia juzi juzi hapa, anasema dada, mimi natamani, binti mdogo miaka 16, natamani kujua Mungu, lakini dada, nimejua kwenye vitanzi vingi, mimi sijui sijawahi kuwa na mahusiano ndio, lakini napenda vijana wengi, kijana mwingine si yule kawaje, yule kawaje, yule kawaje, yule si siku nyingine akaniambia nauma, nikaenda kwake, nimefika kwake akaniingilia, akanishika kwa nguvu, akaniingilia. Sasa huyo huyo nataka niolewe naye huyo huyo mpaka, kwa sababu ndiye aliyenitoa usichana wangu, nikiolewa na mwingine atanidharau, ataniona mjinga, sijui nini. Akamwambia sikutaka, kwa sababu kwenye swala la ndoa hamna au yani sio vizuri kumshauri mtu kwamba usiolewe naye huyo. Utakapomwambia hivyo moja kwa moja, akiolewa na mwingine, chochote kile ambacho atakutana nacho atakuwa anakulaumu maisha yake yote atakuwa anakulaumu kwamba mimi nisingekuwa nitakuolewa na yule Desfano nishauri. A nimwambia tu kwa urahisi nikisema mimi siwezi kuambia kwamba huyu uolewe naye au usiolewe naye, ila kama alikuwa anakupenda, kulikuwa na haraka gani ya kuingilia kwa nguvu? Wewe ulikuwa mke wake mtarajiwa, kulikuwa na haraka gani kuingilia kwa nguvu? Alisema eti aniamini huko utakakwenda utamwahi wengine sini. Nikasema mimi sitaki niseme uolewe naye au usiolewe naye, kwa sababu mmeshakula kiapo, mmepangana, umemwambia kwamba utaolewa naye na unaogopa kuolewa na mwingine kwa sababu mwingine atakayekuoa hata kuthamini kwa sababu ati atakuta umechezewa. Mimi nikamwambia Mungu anaweza kurudisha thamani yako. Yaani nikamfanulia tu vizuri nikijua kwamba asije, yani asiingie kwenye yani namshauri alafu namwachie mwenyewe achukue maamuzi. Nikamwachia tu swali pia hilo kwamba je, huyo kijana aliyekuingilia kwa nguvu sawa, ni mpenzi wako, mmekubaliana kuoana na kumbe alikuwa na watoto na mke mwingine, si? Nikamwambia hayo vitu yaache, mimi sitaki kujua hayo. Ila nakuuliza tu swali moja, alikuwa anakupenda ndio, alijua atakuoa ndio, mmekubaliana kuja kuoana ndio, kulikuwa na lazima gani kuingilia kwa nguvu? Si angesubiri? Dada najua. Sasa mambo kama hayo ni mambo ambayo na nazidi kuongea sana nikiamini kwamba Mungu anaweza kusaidia na Mungu anaweza kubadilisha. Mimi Sifa niko hivi nilivyo, sio kwa sababu ndoa imenishinda au ningeolewa ningeshindwa. Hapana, hapana, hapana. Mimi nimeishi na mchungaji Mbarikiwa tangu 2018 mpaka sasa. Nimeona ndoa yao ilivyostawi, nimeona vile wanavyoishi. Kwa hiyo najuaga kwamba hata kama ningeolewa ningeishi tu kwa kukopi vile wanavyoishi, hiyo ndoa ingestawi sana, ndoa yangu ingestawi sana. Lakini narudi nyuma. Nimeona ndoa nyingi, nimeona watu wengi wameingia kwenye ndoa, maisha yanaenda, wanamtumikia Mungu katika namna nzuri, na sio kwamba wanandoa wengi waliolewa wameshindwa kumtumikia Mungu, kuendelea na kusudi la Mungu na pia kuendeleza ndoa zao. Hapana, sijasema hivyo. Kusema hivyo ni umesema wewe, ila mimi natamani kwamba yani kuna picha naitafuta kwamba Mungu naomba unisaidie sana. Yaani mtu akijiuliza maswali kwamba binti aliyokuwa anatakiwa kuwaje, mimi niwe mfano. Ni kitu ambacho namuomba Mungu, naamini atazidi kunisaidia na naamini kwamba inawezekana. Nimalizie kwa kusoma kitabu katika Nisome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na ule mstari, naanzia mstari wa 12, maandiko yanasema, nawaandikie ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Naandikia ninyi vijana, chini tuendelee mwenyewe kwamba ameandikia vijana kwa sababu wana nguvu za kumshinda mwovu. Sasa hivi mbona vijana ndio ambao wanaongoza kwenye uovu, ndio wanaongoza? Mimi natafuta andiko hili kwamba nimeandikia vijana, ninyi mna nguvu za kumshinda mwovu. Mimi sio mtu ambaye pamoja kwamba sitaka kuolewa, sihitaji kuolewa. Sio basi, nadhani wanaoniona kwenye mtandao wanaona kama mtu fulani ambaye ni kauzu, yani mdote. Hapana, mimi ni mtu mcheshi sana sana sana. Na ni mtu ambaye naamini kwamba Mungu alinisaidia mimi, naweza kumsaidia mtu mwingine, na Mungu wokovu na faraja yake amenipa niwasaidie, niwafariji wote, sio tu vijana, sio tu mabinti, niwafariji mabinti na vijana pia, isipokuwa kwa tahadhari, nikiangalia wokovu wangu pia usije ukasongwa. Kwa hiyo sio mtu ambaye basi kwa sababu nimesema mimi ni wa Bwana basi ni mtu ambaye nimejiwenga, yani ukutana kijana ni kijana akisema dada nimefikiria siku wewe unamuona kwamba wewe unamuona kama mimi kwanza ni mtu fair sana na ni mtu ambaye sishangagi kijana kuonekana kwamba angetamani aishi na mimi, kwa sababu najua kwa maisha yangu naishi na vile Mungu alivyonisaidia, najua ni watu wengi, sio tu vijana kuniona, najua hata wakina mama wapo, watu wengi, familia nyingi sema huyu mtoto angekuwa mwanangu, angekuwa mdogo wangu huyu, angekuwa. Kwa hiyo najua kwamba kwa maisha yangu nayoishi ni maisha yenye ushawishi na ni maisha ambayo ni maisha yanakuwa na mvuto, isipokuwa sasa nazidi kumwomba Mungu sana huo ni mvuto ambao utapelekea mtu kuupenda wokovu na kuutaka wokovu ndani yangu na sio kunitaka mimi tena. Namuomba Mungu sana nisaidie, namuomba Mungu sana. Ya kuongea ni mengi, na nadhani kama utakuwa na swali utaandika hapo kwenye comment, na kama sivyo utauliza, utapiga simu kwenye namba 0627 58 11 84. Na tamani sana mtu aniuliza swali pengine kwa njia ya WhatsApp. Kwa sababu gani? Sio kwamba siwezi kuongea kwa simu ya kawaida, naweza, ila kwa sababu ya majukumu mengi unaweza kupiga tukawa tunapishana, lakini ukiandika ujumbe wa WhatsApp naweza nikaukuta, basi nikakujibu swali lako, nikakuelekeza, nikakusaidia kwa ukaribu sana. Kwa ufupi niishie hapo na sehemu ya pili ya historia ya Sifa Bonaventure Bujune, yani Sifa wa Yesu. Neema ya Kristo ikusaidie, ikupe kuweza baada ya kusikiza maneno haya. Mungu alinipa kuweza mimi, akupe na wewe kuweza. Na Mungu alinipa mimi wepesi, Mungu alinisaidia mimi kubadilisha ufahamu wangu, akili yangu, mawazo, hisia, mwili, uvaaji, utendaji na namna zote za kujibu na kuuliza, aweze kusaidia na wewe na ujue kabisa kwamba inawezekana. Siku ya leo niishie hapo, na pia ni muda umeendaenda kidogo, umeenda sana usiku, umesogea sogea. Nikutakie neema ya Kristo Yesu. Amen.